Kuna tumwanamke twingine jambazi nataka ni recognize. Utu ni tumwanamke twenye tushalipiwa dowry, tumetulia kwa ndoa, hatuwezi toka juu ya watoto, but tunapiga mechi na maBen 10 ile serious. Na unastukia hata wakijua mabwana zao wako na watu wengine hawashughuliki kwa sababu wao wamesecure future yao. Mtu amelipiwa dowry, wazazi wamemkulia, unastukia hata wazazi wake amewajengea, as in yeye ako na maisha poa, but hawezi kosa ku have fun. Na unastukia hata anaweza kucheka ukisema unatoka kwako juu bwana amecheat. Au ni watu wenye wali move on bado wakiwa kwa marriage. Na mfanye research, hii ndio trend yenye iko. So niliambia wanaume, the moment mnaona kabibi kako kako sawa, wewe ukiwa na mtu unjua kani kama mtu either kanapiga mechi na mtu mwenye anakapea pesa, ama kama mko financially stable ndio kanalipa wanaume wapige mechi. So utu ni tumwanamke unastukia tumesecure future ya watoto na hawananga mdomo, hata uwezi, hawananga marafiki wengi. Unastukianga ni watu very mature, hawataki mdomo na wanatembea na watu wa age yao. So utu ni tumutu twenye tulichanuka kitambo. Saa hii mangooti wife si watu wa kuchekwa. Mangooti wife walichanuka, hakuna kitu inawazuilia. Wa have fun, wana have fun na wana pretend they are the best wife material. Hiyo ndio trend yenye iko, na nikiwaambia ukweli, mfanye research. Kuna wanawake unastukia hata hawezi regret, hata bwana akaoa, yeye hawezi regret. Ashajengea wazazi, ameingiza mwanaume box, mwanaume anajua ni yeye tu, yeye ni wife material, hata ni wa kanisa pale mbele. Utu ni tumutu twenye tunapiga mechi hata uwezi kashika, kwa sababu kako na maturity, hata hakananga marafiki. Hao ndio wanawake wenye sasa nataka ni address. Nataka niwaambie ukweli. Najua ukiambia wanawake ukweli wanasemanga unapenda kujudge watu. Ni ukweli. Kuna wanawake wako kwao na wali move on kitambo, hata feelings za mabwana hawana. Kwanza unastukia kanapiga mechi hata uwezi kashika, kako sawa. Kana behave tu normally. Wee! Wacheni niwaambie, uto ni tujambazi bana. Kamtu hata uwezi kajudge. Hakana hata evidence. Na kama kana chat na simu, si simu yenye unajua, kako na simu kameficha kwa best. Nikiwaambia ukweli mnasema ni kuonea watu. Hebu mfanye hiyo research. The moment umeona bibi yako hata hashughuliki hata ukioa. Kwanza hata anafika place akikwambia hata tukakuwa wawili amoki. Kumbe ni venye anataka huyo mwingine akuja ampumzishe. Apatange chance ya kupiga mechi huko nje. Fanyeni hiyo research ustukie wanawake wenye wamegonga 40 something na wako na do, saa hii hata wanapiga mechi na tuBen 10 na bado wako kwa serious marriage. Hata ndio hao wako karibu kwenda kupeleka, inaitangwa aje hii, kukata mbega. Hao sasa hata mabwana wao hawashughuliki, wao wako hapo juu ya watoto na bado they are still having their own fun. Fanyeni research.